Na mimi niwaambie, na hili nataka nimalizie, kwa sababu msione tunazungumza, wakati mwingine tunaumwa hatujijui tunaumwa na nini, lakini tunajua kama sisi ni wagonjwa, tunajua kama sisi ni wagonjwa, lakini tunaumwa na nini? Njaa imetoka wapi? Njaa imetoka wapi? Sasa niwape mfano mmoja tu, na hili nataka vijana wanisaidie. Tulipokuwa Mwanakwerekwe kule walinisaidia sana, na leo wanisaidie. Wenzetu hapo Tanzania bara kwa mwaka wanalipa mishahara ya serikali shilingi trilioni 11. Mwenye kalkuleta, mwenye simu aandike trilioni 11 ni 11, weka 0 12 baadaye. Ukiigawa trilioni 11 kwa watu milioni 60, jiulize utapata ngapi? Yuko aliopata hesabu hapo? Ukiigawa hiyo utakayoipata, ukiigawa kwa 12, yaani hiyo utakayoipata trilioni 11 gawa kwa milioni 60, ndio mzigo ambao mwananchi wa Tanzania bara anaubeba katika kulipa mishahara ya serikali. Sasa hiyo kwa mwaka igawe mara 12, utapata kwamba mwananchi wa Tanzania bara, kila mwananchi wa Tanzania bara amebebeshwa mzigo wa shilingi 15,000 kwa mwezi, kama ndiyo kuchangia kwake katika mshahara wa serikali. Haya, funga safari uje Zanzibar. Sijui kama utakuja kwa boti, lakini kwa hii kwa boti itakushinda. Njoo Zanzibar. Zanzibar tunalipa mishahara bilioni 900 kwa mwaka, ndiyo budget. Haya ndiyo mambo ninayosema viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa vijana wafanye kazi kuwajulisha, kuwafahamisha wananchi mambo haya ambayo yako wazi, lakini hawayaoni, hawayajui. Sisi Zanzibar kwa mwaka tunalipa bilioni 900, ndiyo iliyopangwa. Na katika sasa igawa bilioni 900 kwa watu wote wa Zanzibar, 1,800,000. Jamani, yuko alopata hesabu yake? Igawe tena kwa 12, yaani kila mwezi utapata kwamba mwananchi wa Zanzibar kila mwezi anabebeshwa mzigo wa shilingi 41,000 kuchangia mshahara wa serikali. Wanaojua hesabu wanikosoe. 41,000 kwa mwezi, wenzetu 15,000 kwa mwezi. Sasa leo kusitembee udama udama, kwa nini? Usimama sawa sawa, utaweza vipi kwa mzigo huu? Utanyenyuka vipi? Utakwenda vipi? Ndio maana bwana, hata ukikohoa utatozwa tozo. Kwa sababu gani? Huo ndio mzigo ambao umebebeshwa. Tunafahamiana? Huo ndio mzigo ambao mwananchi masikini wa Zanzibar asiyekuwa na rasilimali. Na mbali ya hilo bwana, una ardhi yako itakwakuliwa, inakodishwa, anakodishwa mwekezaji. Ushatiwa umasikini na baadaye unakuja umasikini na mwingine. Sasa sisi tunazosema hiyo, tunayosema 41,000, usifikiri huwe mfanyakazi wa serikali kwamba eti ana maisha mazuri. Tunajuana, tunawajua sisi, kila mmoja hoi bintaabani, maana huo mshahara ni mkia wa mbuzi. Sasa mtu kama huyo.
Tayari una mzigo kama huo, anakwambia anakwenda kuajiri watu wa vikosi 6,000 ili aje apate kura, aje akubebeshe mzigo mwingine. Hili ndio tunalosema sisi. Ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa, hili inshallah halitotokea. Ajiri vikosi, ajiri mgambo, ajiri volunteer, lakini hapa 2025 kwa ujinga ujinga huu wa Zanzibari hawautaki tena, mtu lazima aondoke. Kichaka hichi tunakwenda kukifanya nini? Kukutia moto. Mti huu tunakwenda kufanya nini? Kuung'oa na mizizi yake. Tutaung'oa hatung'oi? Tutaung'oa hatung'oi? Wataitoa Zanzibar hawaitoi? Wataitoa hawaitoi? Ndiyo maana tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha, na mimi nawaomba kazi mliotukabidhi hii kwamba haijatushinda, tunaendelea nayo kuhakikisha kura yenu itawaletea mageuzi ili ije iwaletee maisha bora mnayostahiki, nchi bora ya Zanzibar ambayo mnastahiki. Tunakubaliana katika safari hiyo, tutaing'oa hatuing'oi? Asanteni sana, nawashukuru.